Nisikie mkisema Yanga hiyo.
Naam, hawa ni Yanga sasa ndo wanaingia tayari kabisa kwa shughuli yenyewe dhidi ya Kariobangi Sharks, mchezo ambao Yanga wanautumia kutambulisha nyota wao wapya kabisa watakaowatumia katika msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ni naona imeshindikana kutumika vile ilivyotakiwa.
Naam, kama unavyoshuhudia mtazamaji wa Azam Sports 2, hilo ni shangwe la wananchi, shangwe la wanayanga ambao wameujaza uwanja, wamefurika kwelikweli ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Paite kwa Mkapa pia leo hii kukiwa ni siku ya mwananchi tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Ni event ya kwanza kabisa Yanga kuwahi kuifanya katika historia yao zaidi ya miaka 80, na tunaona kwamba Yanga leo hii wameamua kufanya kitu kikubwa cha kuweka historia katika klabu yao. Mimi naitwa Musa Kawambo, nimekuwa nawe kuanzia pale majira saa 7 nikupitisha katika michezo mbalimbali. Tumeshuhudia michezo ya Bongo Movie na Bongo Flava, lakini pia mechi ambayo imemalizika pale ilikuwa ni ya Yanga dhidi ya Pamba Veterani.
Mchezo sawa ulinzi huko anakwenda kumiliki sasa, nzuri sana ile pale Rich One. Haya, mwamuzi ameacha hiyo, anakwenda Juma Juni, nafasi goli linapiga mia wanaweka ndani. Bongo Flava anapata bao la kwanza. Bongo Flava anakwenda kuandika bao hizi dakika zile za magharibi ya roho, unaweza ukasema namna hiyo. Anakwenda kushangilia. Papi kocha yuko pale, Bimwenda naye akawa anatoka huku, inaonekana kama amekasirika hivi. Anakwenda kufunika na kufunua. Ilikuwa namna hiyo, alikuwa anakwenda namna hiyo. Kamtambuka tu mlinda mlango Juma Juni, akaweka mpira pale katika kamba.
Lunyamila yuko peke yake sasa, anaingia tali, anawekwa chini, referee anasema ni penalty.
Kudra Omari alikuwa amepokea pasi kutoka kwa Edibil Lunyamila na katika mwendo ulio sahihi kabisa akawa amemvuta goalkeeper aje pamoja naye na akamvuka goalkeeper Saidi Kindamba, akajikuta na ucheza mwili wa Kudra Omari badala ya kucheza mpira. Ni penalty.
Alipenyezewa ule mpira vizuri Kudra akamtambuka, kwa ni penalty ile.
Ukimwangalia vizuri George Masato alikuwa anajaribu kumtuliza goalkeeper kwamba usije, alikuwa anaona ile nafasi bado iko kwake, lakini goalkeeper Saidi Kindamba aliweza kujiongeza yeye mwenyewe.
Naam, anakwenda kupiga penalty Edibil Jonas Lunyamila, sambamba kabisa na gozi la ng'ombe. Goalkeeper Saidi Kindamba pelekwa pale, go!
Edibil Lunyamila anaturudisha enzi zake na anatupia ndani ya nyavu penalty hiyo. Anapongezwa pale Saidi Swedi Skadi, unaweza ukamwona bonge la jitu hilo.
Kwa sasa anaishi zake Kigoma.
Ni miongoni mwa mashehe wakubwa kule.
Na ana madrasa pale na anafanya shughuli za ufugaji hivi sasa,
Penalty matata kabisa hii, goalkeeper Kindamba amebaki anaitazama tu inavyoingia.
akawa hana la kufanya. Na wakati huo kuna mabadiliko kwa upande wa Yanga, mabadiliko, jezi nambari 21 Edibil Jonas Lunyamila anakwenda kwenye bench, anapokewa na Makumbi Juma Oma la Jiji. Nimemuona kwa mbali Makumbi Juma kwenye benchi la Yanga.
Dar es Salaam, Tanzania, kutoka uwanja wa Taifa, moja kwa moja, mtoto ambaye amekuzwa na Yanga, mwenye makazi ya Yanga, baba yake ni Yanga, mama yake ni Yanga, na yeye mwenyewe ni kizazi cha Yanga. Naomba kusikia shangwe kwa Ramadhan Kabwili.
Shikalo, twende Yanga, twende. Makofi na shangwe tafadhali kwa Sospeter Cleopas kutoka Yanga.
Ningependa pia tutambue kuwa chapa bora ya wazawa GSM, akiwepo Kansela Salah na president wa GSM Africa Gharib yumo ndani ya mjengo. Inuka uwapungie wananchi Gharib, inuka president wa kuone, inuka uambie kwamba jezi zipo. Sante. Ningependa kutambua pia uwepo wa mwenyekiti wa hamasa wa hizi kampeni zote, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Michezo na sanaa inayo waziri wake kipenzi, rafiki yetu, mtu wetu, mtu wa Yanga kweli kweli huyu, ingawaje hajionyeshi tu, Dr. Harrison Mwakyembe, na yumo mjengoni. Sawa, niache haina noma. Kijana ambaye ameongezewa mkataba baada ya kuonyesha Mzanzibari mwenye hamasa na ari, mwenye kujua majukumu, anapoambiwa fanya hivi anafanya, fanya vile anafanya. Huyu hapa leo rasmi kuendelea kuitumikia Yanga kwa msimu 2019-2020, Saidi Juma Makapu. Shangwe kwake wa Yanga Afrika.
Wenyewe wanamwita mzee wa kusinya na amesinya kweli. Haya sasa, Lucas,
Naomba technical bench lote la Yanga likiongozwa na kocha wa magolikipa mpya aliyepewa wadhifa wa kuiongoza benchi la ufundi la Yanga kwa upande wa magolikipa. Huyu hapa mwenye asili ya Uyanga Yanga na wengine wote, technical bench la Yanga.
technical bench la Yanga. Lucas, Dakota, naendelea.
Dakota, asanteni sana wanayanga kwa kuja kujaza uwanja. Mwambieni aondoke nafasi yake sasa. Hii ndiyo Yanga, hii ndiyo Yanga. Naomba shangwe kwa majirani wajue kwamba uwanja umejaa.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum wananchi popote pale mlipo, karibu sana katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mwananchi ya klabu ya Yanga, mchezo wa kirafiki wa kimataifa, miamba ya kandanda hii kutoka hapa Tanzania ikicheza na Kariobangi Sharks kutoka kule Kenya, live kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Leo ni siku kubwa, siku ya historia katika klabu hii kongwe zaidi hapa Tanzania, Young Africans. Hali ya hewa nyuzi joto ni 30, upepo ukivuma kilomita 24 kwa saa, wakati uwezekano wa kunyesha mvua ni 34%. Hali ya hewa ni nzuri sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wachezaji wa Yanga wale wapya waliosajiliwa, Saden Olikop kutoka Namibia, lakini pia Juma Balinya kutoka Police FC ya Uganda, pamoja na wachezaji wengine wote wa Yanga wakijiandaa kuingia uwanjani kucheza mchezo huu maalum wa kirafiki. Hivi sasa mambo yakiwa yanaelekea kuiva katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, vijana hao wa Kariobangi Sharks wakitafuta nafasi nzuri ya kupata ushindi pengine dhidi ya Yanga ambao bila shaka wamejipanga kuhakikisha wanashinda katika siku hii muhimu kabisa. Imekuwa na mvuto, msisimko mkubwa, ni siku ya thamani sana kwa mashabiki wa Yanga. Jezi za njano, kijani zimefurika hapa, watu ni wengi katika uwanja huu mkubwa kabisa wa Taifa ambao unachukua watazamaji 60,000. Ilikuwa full house, lazima watu 60,000 wajae ndani ya nyumba. Wanayanga wamejitokeza kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, hapa Dar es Salaam, na wengine wamesafiri kutoka mikoa kama Mwanza, Mbeya, Pwani na kwingineko kuja kushuhudia siku hii ya utambulisho wa wachezaji wapya, lakini pia kuadhimisha kilele cha siku ya mwananchi, siku ambayo ni muhimu kweli kweli. Kamishina wa mpambano huu Omar Abdul Kadir akiongoza timu zote mbili, waamuzi Harry Sasi pamoja na Frank Komba Ferdinand Chacha wanaingia uwanjani kucheza mechi hii kali kabisa ya kirafiki ya kimataifa, Young Africans dhidi ya Kariobangi Sharks kutoka Kenya. Na leo wanayanga wanataka kuona silaha mpya ambazo zimesajiliwa chini ya kocha Mwinyi Zahera. Mgeni rasmi sasa waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiongozana na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Yanga George Mkuchika, balozi huyu wa watoto wote wanaoshabikia Yanga Rehema Mvula akiwa anapenda Yanga kwelikweli. Rehema Mvula huyo ni balozi wa watoto wote wanaoshabikia Yanga Tanzania, popote pale inapocheza Yanga, baba yake Hassan Hemedi Mvula anahakikisha amefika. Inavutia sana mtoto kama huyu kuwa na mapenzi mazito, na ukimuuliza tu timu yako ipi, utasikia Yanga, na anahitaja kwa madaha kwelikweli. Kariobangi Sharks waliwahi kucheza hapa michuano ya maalumu ile ya Super Cup na wakaifunga Yanga. Kazi hiyo taratibu, jamani, wananchi wamefurika hapa na ni furaha kwelikweli. Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha huyo wa kikosi cha Yanga, kiongoza katika mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa mara ya kwanza. Dr. Harrison Mwakyembe akiwa na George Mkuchika, Moja kati ya magwiji wa siasa lakini pia ni mpenzi mkubwa wa soka, Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa Yanga Kariobangi Sharks. Kikosi cha Young Africans kwa mara ya kwanza wana Yanga ndani ya jiji la Dar es Salaam wanaishuhudia mashine ya magoli Injini Juma Balinya kutoka polisi ya Uganda, lakini pia Sadini Urikhob kutoka Namibia, wakati Papy Kabamba Tshishimbi akiongoza safu ya kiungo na nahodha wa kikosi cha Yanga Mapinduzi Balama kutoka Alliance, lakini Patrick Sibomana ambaye anatokea kule Rwanda, Faruku Shikalo kutoka Bandari ya Kenya, Mwarami Isa naye kama kawaida. Kwa kikosi cha Kariobangi Sharks yupo Mtanzania Amani Kiata ambaye alitokea Tanzania Soccer Academy TSA na alicheza na kina Thomas Ulimwengu, lakini pia Eric Kapaito pamoja na Harrison Mwendwa watasimama kule mbele. Katikati Shefani Oyugi na golini ni Brian Bwire. Waamuzi wa mpambano huu wote ni wa viwango vikubwa kweli kweli, wakiwa na beji ya FIFA Heri Sasi wa Dar es Salaam akisaidia na nambari 1 au line 1 Frank Komba
Klabu bingwa barani Afrika ambayo watacheza wiki ijayo na Township Rollers, na ndio sababu amepanga kile kikosi ambacho anaamini kama kutokana na marekebisho.
akisubiri mambo. William Muluya, kocha kikosi cha Kariobangi Sharks. Heri Sasi anasubiriwa yeye na anahakikisha kila kitu kipo sawa aweze kuanzisha kandanda hii. Assalamu alaikum, bismillahirrahmanirrahim. Tunaianza mechi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Karibu sana katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mwananchi jijini Dar es Salaam, na huu ni uwanja wa Taifa, Yanga wakicheza na Kariobangi Sharks kutoka kule Kenya, ikishiriki ligi kuu ya kandanda ya nchi hiyo. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi, nikiwa na Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Yanga, timu ya taifa ya Tanzania, CDA ya Dodoma, gwiji wa soka la Tanzania, na hivi sasa tunaungana naye katika matangazo moja kwa moja hapa. Nani atapata ushindi, ni Yanga au vipi? Nahodha anapiga pasi nzuri kweli kweli, lakini nakataliwa. Sadney Urikhob anokea Juma Balinya katika nafasi nzuri sasa, Sibomana, what an attempt!
Tukio kama hilo, pamoja na kumsifia mpigaji, lakini watakiwa msifie goalkeeper kwa sababu ametekeleza wajibu wake. Ile kitendo cha kutishia kwenda ni moja na kwenda kugusa ule mpira ni moja kati ya vitu ambavyo kwamba yeye anaweza lile jukumu aliyopewa makamu wa msimu uliopita.
Patrick Sibomana anaweka ndani kule. Huu ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Jaribu kwenda vizuri sasa, Patrick Otieno anamwekea katika nafasi ile, cheza goalkeeper Faruku Shikalo kwenda kata umeme, wanataka kufanya shambulizi la kujibu hapa, counter attack. Balama Mapinduzi watafanikiwa hii, acha tuone. Patrick Sibomana anamwekea Juma Balinya, Balinya paka paka rangi, bado kijiji kinasogea pale. Patrick Sibomana, Mwaramisha mchezaji naye ana vionjo kwelikweli mguuni kwake. Yanga bado analazimisha. Sonso anaonasa Patrick Kabamba Tshishimbi anamwekea katika njia ile, Mapinduzi,
Kwa hakika Balama Mapinduzi hakufuata principle za upigaji. Kama angefuata principle za upigaji, maana yake mpira angepiga far post, eneo lile ambalo mpira umetoka, pengine usingeinuka, lakini akapiga near post, sehemu ambayo goalkeeper hata kama angeenda golini, lakini goalkeeper ni eneo ambalo yupo, lakini kama angepiga far post, hapo ilikuwa ni first touch. Unapopewa pasi ya mwisho, kitu cha kwanza mshambuliaji ni namna ambavyo unatakiwa uutulize, usiwe mbali na eneo la mguu. Sasa first touch yake
pasi nzuri kwelikweli ile. Sadin sasa, Sadin anajaribu kuingia kona, faida kwa Yanga.
haikusaidia.
Patrick Sibomana jaribu kuweka ndani kule, Lamine Moro yule nakaa chini, bila shaka kuna kitu kimemkumba.
Nafikiri wamegongana kichwa wakati anaupiga ule mpira wa kichwa, amegongana kichwa na mlinzi wa Kariobangi Sharks, kwa sababu hajaruka peke yake, Inawezekana ikawa wamegongana kichwa.
Patrick Sibomana anamzunguka mtu kiaina na ameshaunasa ball dancer, fundi wa kandanda Patrick Sibomana. Sibomana anaweka katika nafasi Juma na kula nguzo katika nafasi tena Sadni sasa. Attempt nyingine Papy Kabamba Sisimbio.
Kwa hakika tunavyozungumza mpira wa moja kwa moja, direct football, hii ni moja kati ya mifano ya ukitaka kuelezea mpira wa moja kwa moja kwamba mmetoka kushambuliwa, sasa mnatumia ile nafasi ya wale waliowashambulia nyie kwenda kuwashambulia tena. Ni moja kati ya shambulizi ambalo linaonyesha, linaelezea namna ambavyo mpira wa moja kwa moja.
Omondi amefanya makosa ale katika nafasi Juma sasa. Juma cheza goalkeeper Brian Bwire. Sisa Nwala Juma Balinya, hakuna aliyeweza kuona lango.
Juma Balinya ni approach nzuri aliyoitumia, kwa sababu siku zote magolikipa huwa wanafungwa magoli ambayo kama mfungaji akipiga huku.
Shafan Oyugi, pasi mbovu, bado 0-0. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mtanange wa kimataifa wa kirafiki, kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi kwa mara ya kwanza kihistoria. Young Africans, miamba ya kandanda Tanzania, wanaokaa Jangwani ya Kariakoo, Dar es Salaam. Amna kitu. PS Machine Patrick Sibomana akionyesha kiwango kizuri sana, lakini si Juma Balinya engine au Sadney Urikhob aliyeweza kuona lango la Brian Bwire. Abdul Karim Tooni Sonso akicheza vizuri katika safu ile ya ulinzi na Lamine Moro. Imekuwa ni mechi ya ushindani, timu zote zikishambuliana. Mohamed Issa Banka inaonekana amepata maumivu, hivyo Dr. Edward Bav akilazimika kumpa matibabu. Balama Mapinduzi akicheza pande zote mbili, kulia na kushoto, lakini bado haikuwa na mafanikio kwa Yanga wala Kariobangi Sharks. 0-0. Ali Shafan Oyugi, pasi mbovu, bado 0-0. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mtanange wa kimataifa wa kirafiki, kilele cha maadhimisho ya wiki ya mwananchi kwa mara ya kwanza kihistoria. Young Africans, miamba ya kandanda Tanzania, wanaokaa Jangwani ya Kariakoo, Dar es Salaam. Amna kitu. PS Machine Patrick Sibomana akionyesha kiwango kizuri sana, lakini si Juma Balinya engine au Sadney Urikhob aliyeweza kuona lango la Brian Bwire. Abdul Karim Tooni Sonso akicheza vizuri katika safu ile ya ulinzi na Lamine Moro. Imekuwa ni mechi ya ushindani, timu zote zikishambuliana. Mohamed Issa Banka inaonekana amepata maumivu, hivyo Dr. Edward Bav akilazimika kumpa matibabu. Balama Mapinduzi akicheza pande zote mbili, kulia na kushoto, lakini bado haikuwa na mafanikio kwa Yanga wala Kariobangi Sharks. 0-0. Ali
0-0, ingawa Yanga wametengeneza nafasi nyingi, Juma Balinya, Sadney Koitage, lakini hajafanikiwa kuzitumia kwenye safu ya kiungo. Uwepo wa Mohamed Issa Banka umeonyesha kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo la umiliki wa mpira, ndio sababu unaona asilimia 58 kwa asilimia 42. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wamefanikiwa, lakini bado nafasi ambazo walizotengeneza hawajafanikiwa kuzimalizia, kwanza kutokana na partnership ambayo yuko pale mbele, lakini pia Patrick Sibomana of course first touch zake ni nzuri, lakini bado ile mikimbio ambayo anatakiwa kuifanya akiwa kwenye eneo la 18 yard bado anaifanya akiwa pembeni, kwa hiyo inaikosesha faida timu, kwa sababu angekuwa anaifanya akiwa kwenye eneo la 18 yard pengine.
Risasi, mwamuzi wa mchezo ndo anayesubiriwa hapa aweze kuanzisha dakika za mwisho za lala salama. Salam Dar es Salaam, salam Tanzania, salam Afrika Mashariki na Kati na duniani kote unakotupata kupitia Azam App, lakini pia UFM 107.3 Dar es Salaam. Baraka Mpenja, niko na Ali Mayai Tembele.
Nafasi la yes!
Yes.
Kariobangi Sharks kupitia kwa nyota ile Patrick Otieno na Kabala kuongoza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Patrick Otieno tangia mpira wa kwanza anashika, alishaonekana kwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la pili. Alichokifanya ni kwenda kuingiza mpira nyavuni, kwa sababu ile pasi haikuwa pasi moja kwa moja na beki alikuwa anaweka mguu, lakini na yeye akaenda kupiga mpira kama vile vile ulivyo. Kwa hiyo alichokifanya ni kutekeleza jukumu la kuweka mpira wavuni, aidha iwe ni kwa dochi au kwa nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha anao instincts zile za kuweza kuwa mfungaji.
Sasa nafasi ile Sadni kona cha kulazimisha mkwaju wa penalty. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty Heri Sasi. Wachezaji wa Kariobangi Sharks wanakwenda kumzonga, wakati captain wao Eric Juma ambia tulizeni ball, tulizeni boli vijana, tulizeni kidali. Mwamuzi msimamo wake ni mkwaju wa penalty. Amani Kiata alikwenda kumzonga nini, nafasi ambayo sana alikuwa anapiga,
Of course mpira ni kweli umetoka kwenye mkono, na kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira umeinterrupt, yani mkono umeinterrupt mpira ambao ulikuwa uende.
nafasi ya pekee kwake kuweza kuirejesha Yanga mchezoni na kufunga goli la kwanza katika mechi ya kirafiki ya kimataifa. Sibomana anapiga penalty nzuri kweli kweli, Patrick Sibomana.
Penalty za namna ile,
Wananchi wanashangilia na wanapata furaha sana kutokana na penalty nzuri, hawaamini wanachokiona watu hapa. Goalkeeper amepotea maboya yote, hakuwa na ujanja, hakuna nafasi kwake. Patrick Sibomana anawarejesha Yanga 1-1. Yanga 1, Kariobangi Sharks kutoka Kenya 1. Patrick Sibomana, mchezaji mpya kutoka Mukura Victory ya Rwanda. Ni foul, eneo zuri kama wataweza kulitumia.
amecheza foul Papy Kabamba Tshishimbi, ni clear foul, lakini naona bado wakawa wanabishana na mchezaji wakati ni foul na mwamuzi kashapiga filimbi. Eneo hatari ambayo kama utakuta wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia mipira ile set pieces, mipira iliyokufa, hayo ni maeneo ambayo huwa wanatumia kuweza kufunga. Sasa siku zote mabeki huwa wanatakiwa kuwa na defensive discipline, yani kufanya foul kama hizi sio katika maeneo hayo
Nixon Omondi weka ndani kule, cheza Faruk Hamza sema ni walishaanza haraka Yanga, twendeni kwa kasi, watakufanya counter attack, itafanikiwa. Osani anampenyezea vizuri kule, nafasi ile cheza goalkeeper Brian Bwire. Kariobangi Sharks nao wanarudisha nguvu, watafanya nini? Acha tuone. Eric wameshaanza kurudi nyuma. Shafan Oyugi, Juma Balinya ana drive uzuri kabisa, anampunguza mtu, anamwekea sana na kata umeme ile zile maridadi sana ile.
ambacho ana mapungufu katika maeneo hayo.
Anatoka Sadni, anaingia Molinga David Ali Sonso, pasi ndefu, mjomba Mrisho Ngasa. Ngasa ameshaingia ndani, Mrisho Ngasa weka ndani kule, shindwa kufanya vitu pale Kalengo, Mebin Kalengo.
Maarifa aliyotumia Ngasa ni maarifa ya juu ya kuweza kumlazimisha beki kutokujua ataenda wapi, ataingia ndani au atatoka nje. Akaziba ndani, Ngasa akatoka nje, Akafanikiwa kuweza kupiga pasi, lakini mmaliziaji hakuwa katika nafasi ya kumalizia. Lakini walinzi pia lazima wasifie, kwa sababu walikuwa wamesimama katika sehemu husika, kwa sababu principle za ulinzi ni kukaa katikati ya mpira na goli ili mpira usipate nafasi ya kuupita mwili wako.
Safari ya kurejea nyumbani inaanza na wengine bila shaka wataanza baada ya mechi tu kumalizika kurejea kwao. Hiki ni kilele cha maadhimisho siku ya Mwananchi rasmi imehitimishwa leo Agosti 4 kwa sare ya 1-1 kati ya Yanga na Kariobangi Sharks kutoka kule Kenya. Bao la kusawazisha la Yanga likifungwa na Patrick Sibomana, kiungo mshambuliaji mpya kutoka Mukura Victory. Huyo ni David Molinga kutoka FC Lupopo ya DRC. Hajaweza kufanya kitu kwa dakika chache alizoingia. 1-1, bao la kutangulia la Kariobangi likifungwa na Patrick Otieno. Baadaye Sibomana akasawazisha. Lamine Moro anaendelea kugangwa pale. Sare ya 1-1 hali katika siku hii ya kihistoria kwa Yanga imehitimishwa kwa timu zote mbili kutoka nguvu sawa.
Hakika ni siku ya kihistoria kwa timu zote mbili, hasa kwa Yanga kwa sababu ndio tukio la kwanza kulifanya msimu huu, na sio mbaya kuanza kwa kupata sare, kwa sababu siku zote kama haiwezekani kushinda basi angalau upate sare. Kwa hiyo na sare yenyewe ya magoli, especially goli moja kwa moja, maana yake ni kwamba mmekuwa na uwezo wa kufunga lakini hamkuwa na uwezo wa kuzuia, na ubora wa timu hupimwa kwa uwezo wa kufunga kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinaashiria kwamba kama watajipanga vizuri, possibility ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ipo, kwa sababu wanao wachezaji ambao wanaweza kuperform, lakini bado hawajafanikiwa kutengeneza chemistry, hawajafanikiwa kutengeneza muunganiko ambao unaweza kunufaisha. Ndio sababu hata goli ile ambalo linafungwa ni kwamba walikuwepo wachezaji wengi wanne, lakini kwa sababu hakukuwa na mawasiliano ya namna ya kucheza huo mpira, akatokea Patrick pale akaweza kupiga dochi na mpira ukaingia nyavuni.
Na hii ndio penalty, hiyo ndio penalty ambayo ilifungwa vizuri sana na Patrick Sibomana. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Ali Mayai, hatuna la ziada. Musa Kawamba kwa mahojiano. Bye bye.
Naam, dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na timu zote mbili zimetoshana nguvu, Yanga moja Kariobangi Sharks moja. Na kushoto na kulia ninao wachezaji wa timu zote mbili ambao ni manahodha. Kulia kwangu yuko Papi Kabamba Shishimbi na kushoto kwangu yupo Eric Juma ambaye ni nahodha wa Kariobangi. Nianze na nahodha wa Kariobangi Eric Juma. Hongera sana kwa mchezo ambao tumeshuhudia kwa mara nyingine tena, hamjaruhusu Yanga kuwafunga katika jiji hili la Dar es Salaam.
Imekuwa game safi. Yanga ni vigogo, nasema ni vigogo wa East Africa. Ni timu kubwa na tunashukuru sana kwa kukubali kwanza tucheze nao, na tunafurahia pia kuona kiwanja umejaa na jezi za manjano na kijani kibichi. Nashukuru sana mafans na sema pongezi kwao.
Hii Yanga mliocheza nao leo na ile mliocheza nao mara ya mwisho ina utofauti gani?
Nimeona sura mapya mapya katika timu. I think pia wengi wao ni maforeigner, si wa Tanzania. Na ni vijana sidhani kama ni wazee sana, na wanacheza mpira safi sana kulingana na mimi venye nimeona, na tumejifunza vitu mbili tatu katika hii mechi.
Umevutiwa na jinsi mashabiki walivyojaa kwenye uwanja wa Taifa. Ipo siku utapenda kuja kuichezea kwenye klabu moja hapa nchini Tanzania?
Inshallah hii mpira wanasema mpira ni ya round. Haujui kesho utakuwa wapi. So kama nitajipata hapa ama mahali pengine popote, nitashukuru Mungu.
Na hiyo timu ni Yanga.
Siwezi sema in case wako interested, siwezi sema.
Asante sana Eric. Haya, huyo ni Eric Juma, nahodha wa Kariobangi Sharks, na kulia hapa ninaye Papi Kabamba Shisimbi. Kwanza hongera kwa kutolewa kuwa nahodha wa kikosi cha Yanga.
Asante sana, nashukuru.
Naam, una jukumu zito sana la kuongoza hawa vijana. Leo kwa mara ya kwanza unacheza competitive games ukiwa kama nahodha wa Yanga. Mmefeli wapi? Watu wamejaa, walitegemea leo mtaibuka na ushindi.
Tulikuwa tunategemea ushindi lakini ni mchezo, imetokea tu tumedraw. Kwa sisi kama mpande wetu wa timu ni vizuri, wenzetu bametufanyisha mazoezi mazuri kwa kutayarisha kwa machi na kuja kumbele yetu.
Kwa kubadilishwa kwa mfumo na Mwalimu Mwinyi Zahera kujaleta tatizo lolote kutoka 451, 442 mpaka kucheza 352.
Hamna, tutazoea, ni mpango wetu wa timu.
Umefeel any pressure baada ya kuvaa hiyo armband?
Hamna pressure yoyote, hamna pressure yoyote.
Asante Kabamba.
Asante sana.
Haya, huyu ni nahodha mpya wa klabu ya Yanga Papi Kabamba Shishimbi, kama ulivyomsikia anakuambia hakuna pressure yoyote.
Kulia kwangu tena ninaye mzee wa Bo Mwinyi Zahera. Habari ya Ufaransa bwana?
Ufaransa safi salama, jamaa yote wazima.
Tulitegemea utakuja na mizawadi hapa kwenye uwanja wa Taifa, lakini zawadi zimegomba na Kariobangi Sharks wamekubana mbavu. Mwalimu, kipi kilichokufanya ubadilishe mfumo mpaka kwenda 3-5-2?
Bo ya kwanza mimi sikusema ataleta zawadi nalikuwa nangoja wanipe zawadi ila kufuatana na mchezo wa leo bo, naona kuna vitu vizuri na kuna vitu ilikuwa vibaya. Timu yetu unajua wachezaji difference ya mazoezi, ile difference ya mazoezi najua kama njo ilikuwa problem kubwa. Ukaangalia Sydney alianza mazoezi wiki siku karibu 10 nyuma ya wenzake. Alikuwa na problem Namibia. Ukaangalia mambo anafanya leo, anafanya vitu vizuri vizuri, me angekuwa na ile niveau yake ya physique ya sawa, angefanya difference sana. Na ile naliona vitu vizuri. Problem tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo tarehe 4. Tarehe 4 hatukuamua kucheza mechi na matimu kubwa. Sababu gani? Sababu ya kufichika wachezaji, watu wakuye mingi siku ya leo. Ni ile tulicheza mamacha kidogo kidogo, ile macha kidogo kidogo inaonekana leo jinsi tuliocheza leo tunakosa ile speed.
Na
Sababu gani? Sababu hatukuwa na mechi mingi ya wa timu ya niveau ya kubwa.
hii inatoa viashirio vyovyote kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bo, nani tunacheza hii? Tutacheza mechi nyingine kubwa na timu ya League 1. Hapa mbele ya kucheza na ile tutacheza mechi mbili na matimu ya League 1. Itatupatia nani possibility ya kufika vizuri tarehe 10 mechi ya Champions League.
Umeridhishwa na wananchi walivyojaa leo uwanja wa Taifa? Kelele zako kubwa ilikuwa kabisa kwamba kuwaona Yanga ama mashabiki wanajaa. Umeridhishwa na audience iliyojitokeza hii leo?
Mie naomba wale washabiki mwaka huyu waendelee kuya wengi hivi. Nadhani mwaka huyu iko tofauti na mwaka jana. Na mimi mwenyewe naona kabisa timu iko tofauti. Uwanjani sina mchezaji anatembea kufuatana na mwaka jana. Nikatoka na mpira nyuma, niko na possibility ya kupiga counter attack ya mzuri. Ile timu iko taifa na ile nadhani wachezaji wakapata physique nzuri tutafanya difference.
Asante, asante sana Zahera.
Asante sana.
Haya, huyo ni kocha Mwinyi Zahera, umemsikia hapo anakuambia kikosi chake cha mwaka huu hakitembei, kinakimbia ndani ya uwanja. Nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni mechi ya kirafiki kati ya Young African dhidi ya Kariobangi Sharks, na mechi hiyo imemalizika kwa sare ya bao 1-1. Goli la Yanga likifungwa na mshambuliaji kutoka nchini Rwanda ambaye amesajiliwa kutoka Mukura Victory, si mwingine ni Patrick Sibomana ambaye aliweza kufunga goli hilo mara baada ya Yanga kuweza kutanguliwa. Basi hayo yalikuwa ndio mambo ambayo umeyashuhudia hii leo ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kuanzia pale majira saa 7 umekuwa ukitazama Azam Sports 2 ama Azam TV pia katika matangazo haya ya moja kwa moja, utambulisho wa wachezaji, lakini pia tumeona mechi za kirafiki Bongo Movie na Bongo Flava. Tumeshuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Pamba wale maveterani, na mwisho tumemalizia na event hii. Wananchi wana mechi kubwa ambayo itakayopigwa hapa weekend dhidi ya Township Rollers. Hii ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka Rollers walishinda goli 2-1. Hii ni revenge time, watalipiza kisasi. Tusubiri na tuone nini ambacho kitakuja kutokea. Mimi naitwa Musa Kawambwa kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sina la ziada, nirudishe matangazo haya studio.